Leo tonight kuna party ambayo inaendelea kwenye ofisi za Nandy mpya kabisa za Nandy Bridal. Kama utakuwa umefuatilia leo social media, Clouds walikuwa live TV, lakini pia YouTube walikuwa live, walikuwa wanaonyesha ufunguzi wa ofisi mpya ya Nandy Bridal ambayo inahusisha mambo ya maharusi, magauni, makeup na kila kitu. So baada ya ile ufunguzi wote ambao ulifanyika mchana, now ni celebration. So tuna celebrate tonight na ofisi ziko pande za Mbezi, na moja kati ya watu ambao wamehudhuria ni pamoja na Lulu Deva, lakini pia nimemwona Tessy, nafikiri atakuja kuongea kwa muda si mrefu. Huenda kuna watu wakawa surprise, Lulu kwa Nandy imekuwaje? So Lulu huyu hapa na atatoa comment yake. Mimi nataka tu kujua mtazamo wako. Na karibu.
Kwa nini yani imekuwaje?
Down.
Ni why?
Imekuwaje?
And why?
Watu wamekuwa surprised. Hey, Lulu kwa Nandy unajua eh?
No, it's just a support. Unajua tunasapotiana, afu sisi wasanii wa kike ni wachache. Alafu mimi na Nandy hatujawahi kugombana. Sijawahi kuaga na ugomvi na Nandy. Sijawahi. Si hata kama maneno yapo, unaletewa hili, unaletewa hili kama watoto wa kike, unalichukua, unaliweka moyoni, yeye analichukua, analiweka moyoni, tukikutana kila mtu anamuona mwenzake mbaya, lakini at the end of the day we have to support each other. Na mimi sinaga roho ya kinyongo. Ni mtu asikusupport siku zote, haijalishi wewe unanisupport au unisupport. Cha msingi kama ni kitu kizuri I support. Kanialika Lulu, naomba uje kwenye uzinduzi wangu, nikamwambia okay, mchana sitaweza lakini nitajitahidi. Kwa hiyo nimejitahidi kwa uwezo wangu kwamba jioni nimeweza kuhudhuria, then I'm here.
Yes. Binafsi mimi nimefurahi sana. We called dadahood, hii ndo dadahood maana halisi kabisa, kusapotiana, umeshanielewa. Na hivi tutafika mbali. Kiukweli. Nandy, nimeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kucelebrate na wewe, wameacha shughuli zao, wako hapo wamekufuata. Najua si hawa tu ambao wamekuja, lakini kuna wengi ambao wamekupongeza, huenda hatujui kwenye my inbox, my DM na kila pahali. Nini comment yako?
Mimi nishukuru kwa wote waliohudhuria tangia mchana na mpaka sasa hivi. Kiukweli sio kitu kidogo media kuwepo mchana mpaka usiku, tume have now fun kama hivi. Sijajua kama wako wengi hivi. Mimi nilikuwa najua watu wamejana jana watu tu wamekuja kwa fun, kumbe ni hivi. Lakini nawashukuru sana. Nashukuru kwa wale ambao wamenipigia simu, namshukuru sana Mheshimiwa Jokate, namshukuru sana Sister Jenny Mengi, nashukuru sana Flaviana Matata na wote ambao wamenitafuta private, Jacqueline Wolper, nashukuru sana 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 sana. Tumeshafungua Nandy Bridal, namshukuru pia Ludiva, Tessy, kina Aika Konjiani, wako wengi. Nashukuru kwa support. Kama alivyosema Lulu, wasichana tuko wachache, tunasapotiana. Uzuri ni kwamba kama Lulu alivyosema, maneno kama wasichana yanakuwepo. Uzuri ni vile wewe unalichukuliaje jambo. Unajua sisi wote tuko matured, mpaka tunashirikiana hivi, hata kama kuna vitu unajua kama sisi tuko matured na hatuweki vitu hivyo vipaumbele, havina maana kwenye maisha. Cha msingi ni kushirikiana kwenye kazi na kusapotiana. Yeah.
Okay, so niko na Tessy pia, kama ambapo unajua Tessy ni mmoja kati ya wadada ambao ni wajasiriamali, na yeye nafikiri ana kitu kama hichi. Tessy, una kitu kama hiki ambacho nawe pia umesha kufanya Nandy Bridal? I mean wewe yako unaita
Ilikuwa Tessy's Touch.
Ilikuwa Tessy. Ilikuwa, sasa hivi haipo.
Yes, kuna matatizo kidogo yalitokea.
Okay. Vipi, umeacha shughuli zako Tessy, uko hapa muda huu? Huenda pia kuna watu wako surprise. Tessy, you know, unajua Mangi yuko hapa saa hii, umeshanielewa.
Mangi, mimi
What's your comment kwa hiki ambacho kimetokea ambacho amefanya Nandy leo?
Kwanza ametusurprise sana, nahisi hata watu wa karibu, yani watu wajua kwamba mimi na Nandy ukitoa kwenye mitandao na nini, lakini sisi ni watu ambao behind tunaongea sana na ni washikaji sana. Kwa hiyo kwanza ametusurprise, pia nampa hongera sana kwa sababu najua jinsi ilivyokuwa ngumu na najua gharama zake si za kitoto. So nampa hongera sana sana na Mungu azidi kumsimamia.
Okay. Mtaani ama raia wanaamini kama wadada hamsapotiani, hampendani, umeshanielewa. Vitu kama hivi haviwezi kutokea. Nini comment yako?
Mpaka
Maybe watu wanaona labda kuna kitu kinaonekana kwa sisi wadada. So nachopenda kusema ni kwamba wadada tupendane, maisha yanabadilika, tunapoelekea tunatakiwa tusapotiane, tupendane, that's it. Tusikubali kila siku tuonekane ni wadada ambao hatupendani. Kwa nini ionekane wadada hatupendani na sio wakaka? Tujaribu kupendana na kusapotiana, hicho ndo ambacho naweza kusema.
Okay.
Yeah. Nashukuru.
Nashukuru, thank you. Celebration.
Yes. Ofisi yako vipi, mbona ilibomolewa?
Billnass, mambo vipi bro?
Yes. Poa kabisa.
Eh bana, hongera bana, umeona couple fulani vya amazing ambayo imefanya jambo la maana sana.
Nashukuru, nashukuru. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hebu tuambie process ilikuwaje? Nandy alianzaje kukushirikisha kuhusiana na mchongo huu?
Wazo lilikuwa la kwake, siwezi kuwa mwongo, na ni kitu ambacho anakipenda kuhusiana na mambo ya maharusi. Amekuwa akinitumia mara nyingi zile video za harusi, picha mbalimbali na nini, so akaja na idea yake, anataka kufanya kitu kuhusiana na maharusi. Alipokuja na idea, tulivyoanza mchakato wa kutafuta nyumba ambayo ndio ikaja ikapatikana hii. Kwa hiyo mimi nilianza kushiriki kuanzia pale, tuanzie kwenye aina ya sehemu ya kufanya biashara, umeelewa? Kwa hiyo tulitafuta maeneo ambayo mimi nafahamu zaidi Kinondoni, tukatafuta Sinza, tukatafuta, tukasuggest sehemu mbalimbali, then tukapata hapa. Kwa hiyo mchakato ulipoanzia hapo kutafuta mafundi, then wafanye hiki wafanye kile, kuiboresha idea zaidi, kwa sababu wazo lilikuwa hivi, then inabidi iwe hivi. Tumepata sehemu hii, unaona tukaweka hiki na kile. Kwa hiyo tulikuwa na kitu cha tukiamka, tukilala, tupata nafasi taratibu taratibu, lakini ilikuwa unavyoona hivi haikufanyika kwa siku moja au mwezi mmoja, imechukua muda, lakini kwa na mawazo yetu, lakini na mawazo ya watu wengine pia. Ya, kwa hiyo wazo mimi nilikutana nalo hapo kuanzia kwenye kutafuta nyumba na idea yenyewe ya biashara, unaonaje nifanye kweli hii au unaonaje biashara nyingine? Kwa hiyo hiyo kupush tufanye hii kwanza, yeah.
Okay, wanasema kwamba ukiona nyuma ya mwanamke au mwanaume basi kuna mmoja ambaye pia ana play part kubwa sana. Billnass, kuachana na vitu ambavyo pia umeplay part kubwa sana na kitu ambacho umezungumza, kitu gani ambacho pia tumeplay part kubwa sana Billnass?
Mpaka hii unaona imefikia hapa leo hii katika kila sehemu, kwa sababu mara zote hawezi Nandy tu kuamka akafanya tu maamuzi yake kwamba bwana, hapa nataka niweke kamera ziwe 6 au ziwe 7. Tunashirikiana kwa naona namna gani mimi naweza kufanya katika nafasi yangu, umeelewa? Ama katika muda ambao uliopo, bwana, mwezi fulani ndio hapa zifanyike AC ziwe ziko kadhaa, umeelewa? Basi tujipe time hii. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema jambo gani, lakini unavyoona mpaka imekuwa hivi, umeona ni sehemu kubwa ya mawazo yangu, ni sehemu kubwa ya kile kidogo ambacho nilikuwa nacho, ni sehemu kubwa ya sababu kuna vitu vingine vinahitaji, unavyoona labda mafundi rangi, sio mabango TZ amekuja kuweka mabango, ni ile connection kati ya mimi na hao watu. Mimi ni mwanaume, najua mtu gani bora kwenye kutengeneza AC, najua mtu gani ana kamera, mtu gani ana kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ku minimize cost, kujua huyu tunaweza kufanya naye vipi kazi, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo
Okay, ile NB ile mara kwanza tulivyosikia tulihisi kwamba ni Nandy na Billnass, lakini pia leo mmetu prove wrong kidogo. Hamuoni kama mmetuchezesha kidogo, ni same time pia ni bado ni Nandy na Billnass?
no, ni Nandy Bridal, hii ni biashara yake 100%. Umeelewa? Mimi ni mpenzi wake, lakini hii ni biashara yake kwa 100% anai own, na sikutaka kuwa part ya hiki kitu kwa sababu mimi pia na vitu vyangu ambavyo nafanya. Hii ni passion yake. Mimi kwenye masuala ya maharusi sio kitu ambacho nakijua sana kiundani au nakipenda sana. Kwa hiyo mimi pia na kitu changu ambacho yeye pia tunashirikiana kwenye ideas na nini nini, umeelewa? Kwa hiyo hii ni la kwake na nilitaka iwe hivi kwa sababu kila kitu tukiwa pamoja, tukisema hiki wote tukitolee macho hiko mbele, inaweza hii isifanye vizuri au ikafanya vizuri zaidi, alafu kingine cha hiki kikashindikana, inakuwa rahisi. Lakini ikiwa kitu kimoja iko kwa watu wote tuko hapo, then isipofanya vizuri tutarudi nyuma wote. Lakini tunatakiwa huyu kwa sababu ni familia moja, tunajenga nyumba moja, kwa hiyo huyu anaangalia huku, mimi naangalia pia fursa nyingine, na hakuna kizuri kama kufanya biashara ambayo unaipenda kwa moyo na passion yako. Kwa hiyo hapa mimi nitasaidia vile vitu ambavyo Naviweza na navimudu hata kwenye namna ya mfumo wa biashara unaofanyika. Uzuri mimi nimesoma masuala ya kibiashara, kwa hiyo naweza kufanya ushauri wa biashara, hizo opinions, lakini pia najua namna gani tunaweza tuka outsource baadhi ya vitu ambavyo labda hapa havipo, lakini customers wa hapa wanavihitaji. Kuna baadhi ya vitu siwezi kusema ni vitu gani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi najua source, najua suppliers ambao tunaweza tukashirikiana nao na nimeanza kuwa contact. Umeelewa? Kwa hiyo ushiriki wangu ni hivyo, lakini NB ni Nandy Bridal. Yeah.
Tuseme sasa hivi imekuwa kuna traffic kubwa kwamba Nandy ana overtake deals za watu, au sio? Na amekuwa anashutumiwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Gigy Money na hiyo watu wengine kibao. Unaizungumziaje labda for defense ama kuna ukweli na unajua lolote kuhusu hili?
No, mimi siwezi kuzungumzia swala la lolote ambalo linahusiana na tuhuma, mtu kutuhumiwa na mtu yoyote. So hata wewe unaweza ukatumia akili yako ya kawaida tu kuangalia hizi tuhuma unazoziona ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu mara zote ambavyo hata mimi nikisikia habari labda ya huyu au ya kwako wewe, kabla ya kuipima naipima vile ambavyo namfahamu huyu mtu ambao anashutumiwa. Ndo namna ya kujaji vitu. Mtu anaweza Billnass mwizi au Billnass amefanya kitu fulani, lakini kwa mtu timamu ama mtu positive ama mtu ambao uko karibu na mtu husika, unaweza ukatazama vile kwanza ambavyo unamfahamu huyo mtu, then kuanzia hapo ndo unajua kitu gani. Kwa hiyo linapokuja swala la riziki, we all know kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kila mtu ana namna ambavyo amebarikiwa.
Okay, jinsi ambavyo labda mtu kama Gigy anavyomwataki mpenzi wako Nandy, huwa inakukata ukikutana na zile clip labda kwenye Instagram au umemwona Gigy, by the way pia utakuwa Gigy utakuwa umemfollow, wewe inakukata kwa sababu ni tunafahamu ni mtu wako wa karibu ni Billnass. You have something to say.
No, mimi kwenye tasnia kama hii ya mziki vitu vingi vinatokea. Mtu yote anaweza kumwataki mtu yote yule. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa kwenye mziki. Kwa hiyo sio vitu, ni vitu ambavyo hata kabla mimi sijaingia kwenye mziki nimekuwa nikiviona vinatokea kwa wasanii wengine. Mimi nimetangulia kuingia kwenye mziki kabla ya Nandy. Kwa hiyo mara zote huwa namuhusia sanaa ina faida na ina athari zake, changamoto zipo. Hizo ni sehemu ya changamoto ya kazi ya sanaa. Kwa hiyo ni sehemu ya kawaida kabisa ya maisha ya mwanamuziki na msanii kokote duniani. Yeah.
Gigy ni mshikaji wako?
Nahisi inatosha kwa maelezo ambayo nimeyatoa. Yeah.
Okay, anyway, mama tumemsikia akisema kwamba anawasubiri nyinyi tu kutangaza tarehe ya ndoa, lakini Billnass asilimia kubwa huwa ukiulizwa kuhusiana na hili, lakini pia Nandy yeye amesema kwamba yeye anakusikilizia tu wewe. So nataka kusikia kutoka kwako.
Yeah, kiukweli swala la harusi ni swala la upande wangu mimi na familia yangu na watu ambao wananisupport. Kwa hiyo nashukuru pia familia ya kina Nandy, mama mzaa Chema, mama yangu nampenda sana sana sana. Ni mama mwenye upendo, mama wa kipekee kabisa, ni kama mama yangu kabisa. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha kwenye hili jambo. Kuna vitu vingi tu vinaendelea, lakini nitawapa tarehe rasmi, ila haitokuwa mbali sana. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.